Ee mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto, yule binti abarikiwe na mtoto.
MCHUNGAJI Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center ameibuka na kumwombea mwanadada mwigizaji Wema Sepetu, akimwombea Mungu ili ambariki kupata mtoto. Sala hiyo ya dhati aliyoitoa mchungaji huyo imesambaa mitandaoni kupitia video yake, huku ikiwagusa wengi wakiwemo mashabiki wa msanii huyo na wafuasi wa mchungaji huyo. Katika kipande hicho cha hisia, mchungaji Ezekiel ameeleza jinsi Wema Sepetu alivyotoa hisia zake za kukata tamaa kuhusu kupata mtoto.
Imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Ta nini, kwa hiyo hivyo.
Lakini licha ya misukosuko hiyo, mchungaji huyo alibainisha unyenyekevu na imani isiyoyumba ya Wema, akionyesha jinsi alivyochagua kumtukuza Mungu badala ya kumhoji.
Lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu. Na akasema utukuzwe wewe, wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. Wakati huu ambao anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake.
Mchungaji huyo alimwombea Wema kwa bidii, akimwomba Mungu amletee miujiza katika maisha yake na amjalie furaha ya kuwa mama kwa wakati wake.
Ee mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto, yule binti abarikiwe na mtoto, na sio yeye peke yake, yeyote ambaye amekubali kuungana nami katika maombi haya, mpe kile ambacho amesubiri miaka mingi sana sana.
Awali kwenye mitandao ya kijamii ilisambaa kwamba Wema Sepetu akiwa amefunguka kuhusiana na kutopata mtoto na kukiri kuwa amekata tamaa ya kuwa mama.
Imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Ta nini, kwa hiyo hivyo.
Alieleza Wema ambaye amebaki kuwa na urafiki mkubwa na mbwa wake maarufu Manunu. Safari ya Wema Sepetu imegusa mioyo ya wengi na maombi ya mchungaji Ezekiel yameboresha hadithi yake na kutoa matumaini kwa wengine wanaokabiliana na changamoto kama hizo.